Kuanzia sasa tumebakisha masaa machache kuelekea mchezo wa kesho wa Ligi ya Mabingwa Afrika, Simba dhidi ya Vipers kutoka nchini Uganda. Kumbukumbu nzuri ni kwamba mchezo wa kwanza wa Simba kucheza pale kwenye taifa la Uganda aliondoka na ushindi wa goli 1 na alama 3 muhimu, Vipers akilala chali. Anakuja tena nyumbani kesho tarehe 7 mwezi huu wa 3 mwaka 2023 kumenyana na Vipers hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Wengi watamani kuona mchezo huo unakwenda kuisha vipi. Nazungumza na Ahmed Ally hapa, meneja habari na mawasiliano wa Simba, kufahamu maandalizi yao yamekamilika kiasi gani na mipango ikoje kuelekea mchezo huu wa kesho, na hamasa ambazo zimefanyika za mashabiki zimefika kwa ukubwa kwa namna gani. Kesho kipi tukitarajie kwa wana michezo kuona kwenye dimba la Benjamin Mkapa kikifanywa na mnyama Simba Sports Club? Mimi Hussein Mchomvu Diego, niko na Albert Mringo. Tunapoa dhamini mnaona Vunja Bei, wauzaji na watengenezaji wa jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Hawa hapa Vunja Bei wanatupa udhamini na nguvu kweli kweli kuhakikisha tunakuletea wewe taarifa za kimichezo zenye weledi na hadhi ya kimataifa. Nazungumza na Ahmed hapa, tuna mengi ya kuzungumza. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kaifa Ahmed, hamasa leo zimetamatika kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Vipers.
Safi kabisa.
Uwanja ule pale tunaotazama Benjamin Mkapa. Kesho nini ambacho wana Simba wakitegemea? Tuanze kwanza kunja uwanja ambako mmeanza kufanya hamasa kuhakikisha mashabiki kesho wanajitokeza kwa wingi kweli kweli.
Ya wana Simba wategemee burudani kubwa kwa sababu tumejiandaa pakubwa kuhakikisha kwamba kesho tunapata matokeo mazuri, na matokeo mazuri kwa Simba ni alama 3 tu. Tayari tumefanya mazoezi takriban wiki nzima na hii leo tumefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Ni ishara ya kwamba Simba tuko tayari kwa ajili ya kesho yetu. Kila kitu kimeshakamilika. Mwalimu Robertinho na Mwalimu Juma Mgunda wameshamaliza kupandikiza mipango ya kiufundi kwa wachezaji wao. Kwa hiyo kilichobaki tu ni wachezaji kwenda kupractice kile ambacho wamefundishwa na mwalimu kwa muda wa wiki nzima, na hatimaye wana Simba tuondoke na furaha.
Sawa. Ahmed, mchezo wa kwanza pale Uganda mlifanikiwa kuondoka na alama 3 muhimu na ndio alama za kwanza kwa Simba kupata kwenye ligi ya mabingwa msimu huu kwenye kundi ambalo mnashiriki, kundi C. Mnakuja nyumbani tena dhidi ya hao hao Vipers. Tutegemee Simba kuondoka na alama 3 muhimu kwenye mchezo huo.
Ya, hiyo ndio mipango na haya ndio malengo. Mchezo kesho tunaingia na option moja tu. Tupate alama 3. Yaani hatuna mjadala, hatuna option nyingine, hatuna mazungumzo mengine zaidi ya kupata alama 3. Yaani tukiamka Jumanne inakuwa ni Jumanne ya alama 3. Tunawaza na tunakwenda kutafuta alama 3. Mimi nina imani kubwa tunakwenda kuchukua hizo alama 3 japo kwa ugumu, kwa sababu ya ubora wa timu yangu, ubora wa timu yetu, ubora na uzoefu wa kikosi chetu. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba Jumanne itakuwa ni Jumanne ya alama 3.
Taarifa ya kikosi, kama kuna nyota ambao atakosekana kwa kuelekea mchezo huu wa kesho.
Baada ya mazoezi ya leo, wachezaji wetu wote wako vizuri, hakuna yoyote ambaye amepata majeraha isipokuwa tu tutamkosa Kibu Dennis, lakini nyota wengine wote waliosalia wako tayari kwa ajili ya kesho.
Vipers leo wanafanya mazoezi ya mwisho hapa wao saa 1 usiku kwa saa za Afrika Mashariki kuelekea mchezo ambao watacheza na nyie hapo kesho. Kwa namna ambavyo wao tumewasikiliza wanazungumza, wana uhitaji wa alama 3 ambazo ili waongezwe wawe na alama 4 kwa ajili ya kujiweka vizuri kwenye nafasi ya kundi ambalo wanashiriki. Ni timu ambayo inadhamiria kutoa mchezo mgumu kweli kweli. Ongea na wanasimba kuelekea mchezo huo, nini ambacho wakitegemea kwa ukubwa pasina kuwa na mgagaziko wowote?
Ya, na sisi pia tunategemea mchezo mgumu sana kesho. Vipers watakuja very strong kuhakikisha kwamba wanapata chochote kitu katika mchezo wa kesho. Lakini sisi tuko tayari kuface any kind of challenge kuhakikisha kwamba tunachukua alama 3. Tunajua watakuwa gumu, watacheza kwa nguvu zao zote kwa sababu hata wao wanahitaji hizo alama 3, lakini sisi kusema na ukweli niseme tu ya kwamba hatuna option nyingine yeyote zaidi ya alama 3. Tutapigana kwa nguvu, maarifa na juhudi yote kuhakikisha kwamba tunavuna. Hatuko tayari kuwaumiza tena mashabiki wetu kama ambavyo tuliwaumiza katika mchezo uliopita. Tunachokihitaji ni kuwapa furaha mashabiki wetu na kurejesha imani ya uwanja wetu wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Vipers hana pa kutokea Jumanne hii. Ataki ataachia alama 3, astaki ataachia alama 3. Akiwa mgumu tutamsaka, tutamtafuta na hatimaye tutachukua alama 3.
Mchezo wa mwisho ambao mmecheza hapa nyumbani dhidi ya Raja Casablanca, matokeo hayakuwa mazuri. Kesho mnacheza tena nyumbani. Heshima ya uwanja wa Benjamin Mkapa, wana Simba wanatamani kuiona tena ikirejea na kurudi kwenye kile kipindi ambacho wengi walikuwa na imani kwamba Simba uwanja wa Mkapa hatoki mtu.
Kesho hadi kufika saa 2:55 heshima Benjamin Mkapa itakuwa imesimama.
Okay, sawa. Umewasikia namna ambavyo wanachagiza kesho wanakuja kucheza na Zuena.
Sawa.
Umeona hiyo?
Nimeona tuko tayari, tutakwenda kuonesha Zuena ni nani.
Na mmekubali jina?
So wametuita sasa, akutoka naye akuchagui tusi, wametuita Zuena na sisi tunasema hatuna shaka, dakika 90 zitaamua.
Sawa. Ahmed, malengo ya Simba msimu huu ni yapi baada ya kuchukua alama tatu za kwanza Uganda na alama tatu ambazo tunategemea mchukue kesho kuhakikisha mnavuka hatua makundi na kwenda hatua ya robo finali? Ni kwa kiasi gani mnaliona hilo msimu huu kwenye hatua hii ya makundi?
Malengo yetu ni kuvuka robo finali. Kuvuka hatua ya makundi, kucheza robo finali na kuvuka hatua ya robo finali. Haya ndio malengo yetu ambayo tuliyaweka wazi tangu kuanza kwa ligi ya mabingwa msimu huu.
Clatous Chota Chama, kwa mipango ya Mwenyezi Mungu kama itakwenda sawa, kesho tunaweza tukamshuhudia kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Burudani ambayo huwa anaitoa kesho, tegemea kuona akitoa kwa namna ambavyo umezungumza naye, labda kwa chochote ambacho anaweza kuambia wana Simba.
Ya, kesho tutegemee wachezaji wote wa Simba kucheza kwa ari ya juu, kucheza kwa morali kubwa, kucheza kwa winning spirit, ndicho ambacho nategemea kutoka kwa wachezaji wetu kesho. Kwa hiyo tegemea kuiona Simba ya tofauti sana kesho.
Ahmed, nikushukuru sana kwa wakati wako na kila la heri kuelekea mchezo huu.
Asante sana.
Nifunge. Umemsikia hapo Ahmed Ally akichagiza namna ambavyo maandalizi yao yamekamilika kwa ukubwa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Vipers kwenye dimba la Benjamin Mkapa majira saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, na mchezo huo unakwenda kuchukua hatamu. Itapigwa ndiki hapa dakika 90, mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi, Simba dhidi ya Vipers. Vipers ni mgeni kutoka Uganda na anakaribishwa na Simba ambaye ni mwenyeji wa mchezo huo, na uwanja wa nyumbani ni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mchezo wa kwanza walipokutana Simba dhidi ya Vipers uliisha kwa Simba kuondoka na ushindi wa goli 1-0 na kuchukua alama tatu ambazo zilikuwa ni za kwanza kwa Simba kuvuna msimu huu kunako ligi ya mabingwa Afrika na hatua ya makundi. Kesho tena anakaza kusaka alama nyingine tatu kuwa na alama 6 kwa ajili ya kujihakikishia nafasi nzuri, na wengi wanatamani kumuona mnyama akivuka hatua makundi kwenda hatua ya robo finali. Umemsikia hapa Ahmed Ally akichagiza kuwa malengo ya Simba msimu huu ni kuvuka hatua ya robo finali, sio hatua ya makundi tena. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Albert Mringo. Taarifa nzuri kwamba tunapewa dhamini mnono na Silent Ocean. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania na Afrika Mashariki na Kati pasina ubabaishaji wote. Tuko na K4S Security, wataalamu wa ulinzi wenye uhakika na hadhi ya kimataifa. Mpenja Baba Shop pia tuko nao na Njoo Kariakoo 2020. Mimi ni Hussein Mchomvu, wakati mwingine tena, kwaheri.